Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Siku ya jana HARMONIZE ameweza kuzua vitimbwi katika mitandao ya kijamii, hususan pale baada alipoanza kuwalipua WCB pamoja na Wasafi kwa ujumla, akiwemo DIAMOND Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Record Label, baada ya kusema kwamba amekuwa akijaribu kumbania katika nafasi nyingi ili asiweze kupenya, lakini kupitia nguvu zake mwenyewe na uongozi wake ameweza kujitahidi na kufanya vizuri mpaka sasa hivi ameweza kujivunia mashabiki, lakini pia mziki wake umeweza kupenya baadhi ya nchi na mashabiki wameanza kumkubali msanii HARMONIZE. Sasa leo hii msanii DIAMOND Platnumz ameweza kujibu kwa vitendo baada ya kumunfollow msanii HARMONIZE ambaye siku ya jana aliweza kuzua gumzo kwa maneno aliyoweza kuyazungumza kuhusiana na Wasafi kwa ujumla, lakini pia kuhusiana na DIAMOND Platnumz. HARMONIZE tunakumbuka ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuweza kumunfollow DIAMOND Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini leo hii inaonekana DIAMOND Platnumz ameweza kuchukizwa na yeye pia ameweza kufuata nyayo kwa kumunfollow msanii HARMONIZE, na sasa hivi hakuna aliyemfollow mwenzake, na hichi ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba bifu hili kwa sasa hivi limeweza kushika hatamu na inaonekana kuna mambo makubwa ambayo tutarajie tunaweza yakatokea hivi sasa, kwa sababu HARMONIZE anaonekana yuko na ushahidi mkubwa ambao amekuwa akirekodi na akitunza. Sasa hatujui ni kipi kitafuata hapa, kwamba ataachia kitu gani kingine ambacho Watanzania watazidi kuamini kwamba yale yaliyokuwa yanazungumzwa nyuma ya pazia ambayo tulikuwa tuyafahamu kwamba HARMONIZE alikuwa anafanyiwa. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section kwa hichi ambacho DIAMOND amekifanya kwa kumweza kumunfollow msanii mwenzake HARMONIZE baada ya yeye kuweza kumzungumzia kwa ubaya siku ya jana kwa mambo ambayo HARMONIZE anashutumu kwamba sio vizuri, kwa sababu yeye alikuwa akitafuta peace, lakini upande wa pili WCB wao walikuwa wahitaji swala hilo liweze kutokea. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.